Kuandaa tamasha moja ni zaidi ya milioni 600, ni maneno ya Baba Levo. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama ya kengele ili uweze kupata notification au taarifa pindi tunapoweka taarifa zetu. Kwa mjibu wa Baba Levo anasema kwamba ili kuandaa tamasha unatakiwa uwe na mtaji wa kuanzia milioni 600. Baba Levo ameweza kuyasema hayo kwenye utambulisho wa wasanii ambao wataweza kuperform kwenye tamasha la Nandy Festival litakalofanyika Kigoma. Kwa mujibu wa Baba Levo anadai kwamba Nandy kwa sasa ana hela kwa kuwa kuandaa tamasha inahitaji pesa nyingi na pesa ambazo zinatakiwa ni takriban pesa zaidi ya milioni 600, ambapo Baba Levo anadai kwamba ili uweze kuandaa tamasha ambalo ni zuri kwa kuwa wasanii hawatatakiwa kupanda kwenye mabasi, yani wapande kwenye vumbi, ila watatakiwa wakatie ndege, tiketi za ndege waweze kufika kwa usafiri wa ndege na sio mabasi au kwenda na usafiri mwingine. Baba Levo aliweza kutoa tofauti kwamba kuna tofauti ya uandaji wa show kutoka Dar es Salaam, yani umbali kutoka Dar es Salaam mpaka mkoa mwingine, akitolea mfano, kwa mfano Nandy Festival itaanzia mkoa wa Kigoma ambako ni mbali zaidi na jiji la Dar es Salaam, kwa hiyo gharama zake ni kubwa zaidi. Anadai kwamba kama endapo show ya tamasha litakuwa linaandaliwa Morogoro, basi inakuwa ni rahisi kwa kuwa gharama inakuwa sio kubwa kuwasafirisha wasanii. Aliweza kuzungumza Baba Levo wakati wa utambulisho wa wasanii ambao waliweza kutambulishwa kwenye jumba kubwa ambalo Nandy atakuwa anafanya utambulisho huo kila wakati anapokuwa na tamasha mkoa tofauti tofauti. Kwa mujibu wa Baba Levo anadai kwamba kwa sasa Nandy ameshajipata kwa kuwa kuandaa tamasha moja ni zaidi ya milioni 600 ambazo zitakuwa zikutoke kutokana na maandalizi yake na usafirishaji wa vitu tofauti tofauti ambavyo vitatumika kwenye tamasha hilo. Endelea kufuatilia.